Kukosa mteja. Mteja yupo lakini ubora wa bidhaa. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kubwa kwenye ishu za masoko kwenye nchi yetu. Lakini changamoto nyingine ni wakulima tunauza mazao ghafi. Hapo nakuwa nimeeleweka. Ili kuongeza ubora wa soko tuna kukosa mteja. Mteja yupo lakini ubora wa bidhaa. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kubwa kwenye ishu za masoko kwenye nchi yetu. Lakini changamoto nyingine ni wakulima tunauza mazao ghafi. Hapo nakuwa nimeeleweka. Ili kuongeza ubora wa soko tunashauriwa kuongeza thamani ya bidhaa. Sawa? Zile bidhaa tunazozalisha, mfano mahindi. Umeona kwamba kuuza bei za mahindi yenyewe ni ziko chini, unaweza ukafanyaje, ukachakata ukauza unga. Kwa hiyo wakulima wengi bado tunauza malighafi zile, yani mazao ghafi, kwa maana yaliyotoka tu shambani na kuuza. Soko lipo hivyo. Ongeza basi thamani ili uweze kupata bei iliyochangamka, kwa sababu anayeuza mahindi yale na anayeuza unga atauza kwa bei ya juu. Unapoona soko la unga limepanda na wewe una mahindi, hapo unachotakiwa kufanya ni kuongeza thamani ya bidhaa ulionayo. Kwa hiyo wakulima wengi huwa tunauza mazao ghafi. Aliyosema pale dada inaendana gharama za uzalishaji. Bado gharama za uzalishaji zipo juu. Ndio maana tunaona hata serikali sasa kwa takribani hii miaka imeweka ruzuku kwenye mbolea. Kama isingeweka hii 70,000 kwenye ile kiasi cha mbolea, ile hela sijui kama shilingi ngapi walioiweka, manake mkulima angenunua mbolea zaidi ya 100,000 kwa mfuko mmoja. Sawa, eh? Gharama ya uzalishaji ingezidi kuwa kubwa. Serikali ikaingilia kati, angalau itoe ruzuku sasa imsaidie mkulima, badala ya kununua laki na atanunua kwa 70,000, kile kiasi inalipa serikali. Kwa hiyo kitu kingine, soko letu linakumbwa na hiyo changamoto ya kwamba nini? Gharama za uzalishaji, mkulima anakuwa hawezi kufanyaje kukidhi zile gharama. Changamoto nyingine, watu wa masokoni huko.
Mfano kama unasafirisha, umetoa hapa umelangua, unasafirisha kama mfano upeleke nani Dodoma au upeleke Tabora. Unapeleka huko wewe umenunua hela yako huku. Ukienda huko sasa wanakuambia subiria kwanza, baada ya wiki 2 nitakurudishia hela yako, nitakutumia hela yako. Sasa unatoka huko huna kingine tena, huku unabaki tena haufanyi biashara tena. Na hiyo ni changamoto ya malikauli.
Aha. Sawa kabisa. Kwa hiyo yani kuuza biashara kwa
Yenu kama wewe tumeambiwa hapa mtakuwa mnapata taarifa, labda msitupe ushirikiano, mtakuwa mnapata taarifa kwamba kiasi fulani cha mahindi kinatakiwa. Sasa ninyi kama Basanza mnazo labda tani 50, tani 500. Ni mteja tu sisi kumpa taarifa, sisi hatuongei chochote, anakuja mnaongea kibiashara, mnamaliza, basi mnapata ile bei ambayo ni rafiki na ambayo inaweza kuwarudishia gharama zenu. Kwa sababu mkishaungana, amesema hapa mwezeshaji kwamba kuna nafasi ya kupanga bei, ya kushawishi bei. Sisi kwenye uzalishaji tumezalisha kwa gharama hizi ili tuweze kupata faida, hatuwezi tukauza chini ya hii. Mnasema kabisa kama ni sivyo, mzigo wetu unaendelea kubaki pale, utachukuliwa tu siku. Kisha wakulima wetu wanatunza kwa pamoja, wanaweka kwa pamoja na mzigo unakuwa unajulikana. Kama alichokisema dada hapa kwamba kila mmoja anachukua kwenye soko analolijua. Sasa kama anachukua kwenye soko analolijua, kila mmoja anakuwa na bei yake. Hiyo nayo inakuwa YEFFA ambayo ni mikoa minane. Na ni mkoa wa Kigoma, tunayo Arusha, tunayo Mbeya, tunayo Ruvuma, tunayo Katavi, tunayo Kagera, tuna soko hili moja. Yaani mzigo ukihitajika wote tunajua.
Si ndio? Kwa ufupi tu dakika 3. Alafu mama mjomba tena wa alizeti utaniambia punje zetu hizi hapa.
Babu wa alizeti.
Ni babu wa alizeti. Hapa sasa kwenye alizeti tumeiva vizuri. Na hapa mama aelezee, si ndio? Haja tuambie hizi punje mbili tunazipataje? Tuko pamoja? Karibu dada. Yaani wewe tumekupa mbegu hiyo hapo. Tuelezee sasa.
Hatua ya kwanza nitasafisha shamba, pia nitalima, pia nitapalia palizi la kwanza. Nikishapalia palizi la kwanza, mahindi yatainukia kidogo. Yakifika kimo, nitaweka tena mbolea kwa ajili ya kukuzia. Nikishaweka mbolea, nitapalilia tena. Hapo nitasubiri wakati wa kuvuna. Wakati wa kuvuna ukifika, nitavuna.
Yote tu yakiinukia kidogo, itabidi apalilie, asafishe. Akishamaliza kusafisha, atakaa kidogo ili yale majani afanyeje, yanyauke.
Ataweka mbolea. Akishaweka mbolea yatainukia. Yakifika kimo atasafisha. Akimaliza kusafisha ataweka mbolea. Akishaweka mbolea anangojea sasa. Akingojea kidogo, muda ule mahindi yanakaribia kuleta maeleweshea. Shamaliza anatulia, anasubiria kuvuna.
Anasubiria kuvuna. Zile punje zake mbili hizo hapo. Anazipata.
Atazipata ndio.
Meka.
Eh?
Ah, okay. Sawa.
Eti dada umekosa hapo sasa, haijaletwa BASAZA. Ungepiga nini? Eh?
Yeah.
NPK. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumepata vipi wadudu wakitokea shambani kwenye mahindi? Dawa gani? Na ni wadudu gani? Nani? Tumsaidie jamani.
Ukiwa VBA sio muombe, kwa maana mwalimu naye muelezea. Yes.
Ngungu.
Hiyo ni dawa.
Hapana. Aina ya ngungu.
Dawa. Wakusaidia wale kule.
Huku dada ana majibu. Eh? Mama hapana. Mama kuna dawa anahitaji hapa. Unga.
Samahani kaka.
Ndio.
Yes, nimesikia tu kupanda. Mimi hapa ambaye ndo sijui kabisa, yani hata shamba sina hapa. Napandaje hayo mahindi? Hiyo mbegu bora inapandwaje?
Mbegu bora.
Yani
Unakupanda aina hapa.
Twende. Kwa shimo la kwanza, la pili, la tatu, la nne hilo. La tano, la sita, la saba, la nane, la tisa. Kwa hiyo mkono wake utakuwa na wastani wa mashimo mangapi? Tisa. Kwa hiyo tukipima nani yake hapo, wastani kunyosha vizuri tena hiyo. Huu mkono ukiangalia unaenda kama kwenye mita 1 hivi. Si ndio? Kama nitakuwa nimekosea sio sana, makosa sio atakuwa makubwa. Si mita 1 wastani. Kwa kwenye mita 1 yeye ataweka mashimo mangapi? Kutoka hapo kwenda mbele, unaenda wapi? Ili unyoshe mstari wa pili. Futi 1 tena, si ndio? Mita 1 tena. Baada ya hapo leo unanyosha hivyo hivyo. Kwa ukifanya hivi unapiga, unaweka mahindi matatu. Kwa maana yake ni wastani wa mita 1 kwa mita 1, mahindi matatu, si ndio?
Jina naitwa Tolibe Kaisi, ni afisa kilimo katika wilaya yetu ya Uvinza. Kwa kifupi ni kwamba nasimamia shughuli za kilimo katika wilaya hii. Kwa leo niseme nimefurahi sana kukutana na wadau hawa ambao wamekuja kwa ajili ya kuwafundisha vijana masuala ya kilimo ambao ni mpango wa kiserikali pia. Serikali tumeona kwamba ina mkakati wake wa kuwawezesha vijana kujiajiri kupitia kilimo. Kwa hiyo nawashukuru sana AGRA pamoja na Nyakitonto Youth Development na Smart Village Foundation ambao wamefika katika kijiji cha Basanza, wilaya yetu ya Uvinza, kwa ajili ya kuwafundisha vijana wa kike, na mpango huu unalenga sana vijana hususan wanawake kwa asilimia 70 au 80, ili waweze kujiajiri kupitia shughuli za kilimo. Kilimo kina sehemu nyingi sana, tuseme kina kazi nyingi sana ambazo mtu anaweza kujiajiri. Tunasema ina mnyororo mkubwa sana wa shughuli za kilimo. Anaweza kijana huyu wa kike akajiajiri kwenye kusambaza pembejeo, au akajiajiri kwa kutumia usindikaji, au akajiajiri kwa kuzalisha mashambani. Kwa hiyo sehemu yoyote mkulima anaweza akaingia. Sasa kwa kijana, kwa mafunzo haya ambayo nimeona yametolewa hapa, vijana wetu bado hawana uelewa wa kutosha kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo wanahitaji kufundishwa, wanahitaji elimu hii sana sana. Nimeona kwa namna walivyokuwa wanaelezea, yani elimu yao bado haija kwenye kilimo, bado wanahitaji elimu sana, wafahamu kitu gani kinafanyika kwenye kilimo. Huu mpango ambao wenzetu wametuletea ni wa kuwawezesha hawa vijana waweze kujiajiri au kuajiriwa kwenye kilimo. Ni mpango ambao ni unatekelezwa pia na serikali, ambao tunaweza tukasema ni mpango ambao tumeita kwamba ni Build a Better Tomorrow BBT, ambao serikali au kupitia Wizara ya Kilimo inawafundisha vijana wa kike na wa kiume ili waweze kujiajiri kwenye kilimo au waweze kuajiriwa. Ndani ya wilaya yetu tumeanza kuona matunda ya BBT.
Kwamba tumeletewa vijana kama 7 hivi kwa ajili ya uzalishaji wa zao la pamba. Kwa hiyo wanawasaidia wakulima kufuata hizo kanuni bora za kilimo cha pamba na kwa ajili ya kuongeza tija. Kwa hiyo huu mpango sambamba na BBT.
Mkazi wa Basanza, pia nipo VBA Nyakitonto. Tumejifunza kuhusu uzalishaji wa kilimo mahindi, mpunga pamoja na alizeti. Pia mimi nimejifunza kuhusu kilimo. Pia nipende kutamka kwa vijana wenzangu, kwa yeyote yule ambaye yuko tayari kushirikiana na sisi kuendesha kilimo cha uzalishaji wa mahindi pamoja na alizeti na mpunga. Tunaendelea kutoa mafunzo, pia tunawakaribisha vijana wote katika kikundi hiki cha VBA.
Kwa majina naitwa Nurudin Ramadhani Chakupewa, ni mkazi wa kijiji cha Basanza. Tulikuwa kwenye mafunzo, tumejifunza namna ya kupima udongo, tumeelekezwa jinsi gani ya kupima udongo wa unaoongoza rutuba. Udongo huo ukipima kwa ajili ya kuongeza mazao, yani ukiwa na rutuba kwa jinsi ya kuongeza mazao mengi. Lakini pia tumeunganishwa na kampuni inayouza chokaa inayoongeza rutuba. Pale ambapo tunapopima ardhi yetu tukagundua kwamba haina rutuba, tunawasiliana na mtu mwenye kampuni hiyo ambaye anauza chokaa ya kuongeza rutuba, tunaongea naye, anatupatia hiyo rutuba hiyo na nayo chokaa, tunaenda kumwagia shambani kwetu. Baada ya kumwagia kwenye shamba letu, rutuba ile inakuwa imerudi kwenye ardhi na mazao tukishapanda yanakuwa yako vizuri kabisa.
Yasheri Basanza, tumejifunza kuhusu kuacha rutuba ya kilimo ambayo ni kuacha mabaki ya mahindi shambani.